BMG pamoja daima.
Kivulini, kama mnavyofahamu, kazi yetu kubwa ni kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Lakini kipindi hiki cha janga la Corona tumeshuhudia pia sura mpya na wimbi mpya la vitendo vya ukatili. Kwa mfano, watoto ambao serikali imefunga shule, tumeshuhudia kutokana na kutokuwa na ulinzi, uangalizi, wengi wamekuwa wakizagaa. Kwa mfano, hivi karibuni imetokea tukio la kusikitisha sana ambapo mtoto wa miaka 9 aliweza kulawitiwa na mzee wa miaka 67, na tukio lake liliripotiwa kituo cha polisi Mabatini, akiwa tu ameenda kucheza bila udhibiti na uangalizi. Lakini tumeshuhudia mume ambaye anafanya kazi ya bodaboda, katika yeye anasema mke ataleta Corona nyumbani, kwa aliamua kumfungia ndani bila chakula kwa siku 2. Yeye anatoka kwenda kwenye kazi yake ya bodaboda, lakini yeye haoni ndiye anayeweza kuleta Corona ndani, anamfungia. Huyo alivyoshikwa na njaa, alivyohoji, alimpiga na kuchukua chupa akaipasua juu ya kichwa chake akamnyoa, kwamba sasa nataka nikunyoe ili uendelee kukaa ndani. Kwa tunaona pia kuna kuibuka kwa wakati tunakabiliana na janga la Corona, changamoto kubwa, tunaweza tukamaliza Corona tukawa na watoto wengi wakiwa na mimba, wana Corona, wana ujauzito. Kwa hiyo pia tunahitaji, Kivulini tunazindua kampeni inayoitwa Corona iko mlangoni mwako. Inaweza kuwa ofisini, inaweza kuwa nyumbani kwako, inaweza kuwa sokoni, inaweza kuwa saluni. Unafanyaje wewe kujikinga na kuchukua tahadhari kuwakinga wanao, kuwakinga wengine? Kwa kampeni hii itafanyika katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Kigoma na Mara, ambapo tunachokifanya pamoja na hilo, tunataka madawati ya polisi ya jinsia na watoto, wale watoa huduma waweze kujikinga na kuwakinga na wahanga, kwa sababu tunaona pia kuna wimbi kubwa la vitendo vya ulawiti na ubakaji na watakuwa na mzigo mkubwa. Mbinu ambazo tunaenda kutumia ni tutatumia mbinu za elimu kwa njia ya magari yanayotembea, tutapiga pembe za kawaida, tutatumia redio za kijamii na vyombo vya habari. Yote hii ni kuweka msisitizo mkubwa wajibu wa kwanza wa wazazi pamoja na hofu na kukimbizana na kipato, tuwalinde watoto wakati huu wako majumbani. Lakini pia serikali za mitaa zichukue jukumu lao la kuweka marufuku mbalimbali zitakazozuia watoto kwenda kwenye maeneo hatarishi ambayo tumeshuhudia wengine pia wamenaa. Lakini wadau wa elimu, hasa Wizara ya Elimu, haijafanya ubunifu wa kitaaluma ambao ungeweza kuendeleza kujifunza, lakini ungewakinga watoto. Sio rahisi watoto kushinda nyumbani bila kuwa na kitu cha kufanya. Na tuna mamlaka za serikali za mitaa. Tunataka tulete changamoto kwa Wizara ya Elimu. Wale ambao mmewahi kupika kiazi kitamu, ukichochea moto alafu katikati ukaachia, katika lugha mbalimbali wanasema kinakuba. Kikisha kata hivyo, hata ukija kuchochea kuni vipi? Hiyo ndio ilivyo tabia ya kujifunza. Au watoto wakiachwa kana kwamba kuna maisha baada ya Corona ndio waje wajifunze, tutakuta wengi sana katika uendelevu wa stadi za kujifunza, stadi za kufaulu zitakuwa pia ndogo. Kwa hiyo pia ni wito kwa halmashauri zote nchini na Wizara ya Elimu waje na mbinu bunifu zinazowafanya watoto wapate mazoezi hata kama ni ya wiki kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Sio lazima ziwe simu. Watoto wao wakiwa na mitihani hata kila wiki itaweza kuwafanya waweze kukaa nyumbani badala ya kusema hivyo. Lakini masoko yetu tunashuhudia kina mama wengi wakilazimika kwenda masokoni. Kwa kampeni ya kwamba Corona iko mlangoni mwako, inaweza kuwa unaenda chooni sokoni, inaweza kuwa unarudi nyumbani, inaweza kuwa unaenda dukani. Ni namna gani tuwakumbushe watu sasa kutokana na changamoto ya Corona, pamoja na heka heka zozote tulizonazo, iwe mimi, iwe wewe, iwe mtoto, kila mmoja anatakiwa kuchukua tahadhari za kujilinda na kuwalinda wenzake.